Hali gani mabibi na mabwana, boys and girls, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mama yake na Hamisa Mobetto akizungumza kuhusu binti yake Hamisa, yale ambayo anapitia na nini amekuwa akimshauri Hamisa Mobetto. Kwenye kila vita ya Hamisa Mobetto ambayo mnamuona nayo, mama yake yupo nyuma yake kama mshauri. Moja kati ya voice ambayo mama yake na Hamisa akielezea kwa undani kabisa kuhusiana na binti yake. Mama yake na Hamisa Mobetto ameweza kueleza binti yake anataka aolewe na mwanaume gani, na kama bahati mbaya ikitokea Hamisa Mobetto amepachikwa mimba nje ya ndoa, mama yake na Hamisa amemshauri mwanaye asitoe mimba hiyo. Moja kati ya audio ambayo inazungumziwa sana na mashabiki mbalimbali wameweza kutia maoni yao kuhusiana na hiki ambacho mama yake na Hamisa Mobetto ameweza kukizungumza. Hebu acha tumsikilize mama yake na Hamisa Fuzeni, tuje tusome mashabiki mbalimbali wanazungumza nini kuhusiana na kauli hizi ambazo amezitoa mama yake na Hamisa Mobetto. Mama yake na Hamisa mwenyewe ni huyu hapa.
Mwambie mwanangu, ukipata mimba kwanza, kila siku namwambia mwanangu, ukipata mimba tu usitoe, kwa sababu umezaliwa mwenyewe. Amshauri zaidi, namwambia mimi nitakachokusaidia kikubwa ni ku make sure wajukuu zangu wako kwenye mikono salama. Wewe za kama wanakuja wewe leta, mimi nitalea.
Safi sana. Na hujatamani kumwona akiingia kwenye ndoa alafu ndo akawa na familia analea hivyo watoto wake?
Mimi naamini ndoa ni riski. Ikipatikana, ikifika riski, siku yake ikifika, basi ataolewa na nitasherehekea zaidi.
Unatamani mwanao aje kuolewa na mwanaume wa aina gani?
Mimi mwanangu natamani aolewe na mtu ambaye atampenda, atamheshimu, atamdekesha, kwa sababu mimi nimezoea kumdekesha. Kazaliwa peke yake, sio mtu wa kumpelekesha pelekesha. Kwa hiyo ndo namuombea kila siku, dua zangu nikiamka nikitia ubani, ya Rasulullah, mjalie mwanangu apate hichi, apate hichi, apate mume amstiri. Ume astirike mwanangu, lakini sio tu mwanaume makelele makelele. Nataka mwanaume hasa mwanaume anajua jinsi ya kumlea mwanamke. Kwanza kila
Nafikiria umeweza kumsikiliza mama yake na Hamisa anakuambia kwamba binti yake anatakiwa aolewe na mwanaume wa aina gani? Mwanaume ambaye anamdekesha, mwanaume ambaye hampelekeshi. Hayo ni maneno ya mama mzazi wa Hamisa Mobetto, na ameweza kufunguka endapo akipata mimba asitoe, yeye atamsaidia kuwalea watoto wake. Sasa baada ya mama yake na Hamisa Mobetto kuzungumza hayo aliyoyazungumza, mashabiki na wao wamekuja kuzungumza ya kwao. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba huyu mama alianza kuongea point, lakini kumbe akili naye hana. Haya hana hata kidogo. Unaambiwa mama yake na Hamisa Mobetto alianza kuzungumza point kweli kweli, lakini kadri alivyokuwa anaendelea kuzungumza imeonekana kama vile hana akili. Haya ni maoni ya mwamba mmoja hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe mama yako akili anazo? Kama anazo basi ujue na mama wa wenzio anazo. Kama hana basi na mama wa mwenzio hana. Kama mama yako akili anayo basi mama yake na Hamisa Mobetto ana akili. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe ndo mjinga kuliko huyo mama. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hujasema dini ndo kitu muhimu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo picha hiyo tu, lakini mama busara nyingi sana. Kumbe Hamisa yupo peke yake, ndo maana anadeka kweli kweli. Lakini congratulations mama Hamisa, mbona kudekeshwa jamani? Huyu mama sasa kamaliza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli kabisa mimi inshallah, mbona yasula tena. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kudekesha tena jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba oh, wamekudekesha, wamekudekesha. Na meli ya MV Bukoba wamebaki madogo tu, madogo mtu kazi. Leo sijui alimaanisha nini. Ni mwanaume wanne hapa wametajwa, wanaume wanne hapa wametajwa, lakini wamama gays hao wako spidi ya 5G. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mashallah mashallah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, Muislamu alafu anataka watoto wa haramu, eh? Mama Muislamu alafu anataka watoto wa haramu. Kudekesha hofu ya Mungu ala ni vizuri sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba nani yupo tayari nimdekeshe? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi sina wa kumwelezea haya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama kwa sasa kupata package ya hizo sifa zote Huwezi kuipata. Wanaume wa kaliba hiyo ni wachache sana, kwamba kuweza kumpata mwanaume ambaye ana package ya hivyo vitu vyote, oh, kumpata ni kazi sana. Wanaume wa kaliba hiyo ni wa kuhesabu. Hebu tia maoni yako hapo chini.